Habari za saizi mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena katika mkusanyiko wa habari hizi zinazohusiana na kirusi cha corona. Naitwa Frederick Bundala. Tuanzie na huko Cameroon. Mwimbaji mkongwe wa muziki wa jazz wa Cameroon Manu Dibango amefariki dunia Jumanne hii baada ya kuambukizwa kirusi cha corona. Dibango aliyekuwa na umri wa miaka 86 anafahamika kwa wimbo wake maarufu wa mwaka 1972 Soul Makossa. Mwakilishi wake amedai kuwa nyota huyo amefariki akiwa hospitali huko Paris, Ufaransa mapema asubuhi ya leo. Ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook umethibitisha kuwa kifo chake kimetokana na kuambukizwa kirusi cha COVID-19. Mazishi yake yatafanyika kwa usiri mkubwa. Idadi ya watu walioambukizwa kirusi cha korona nchini Afrika Kusini imefikia 554 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa afya Zweli Mkhize Jumanne hii. Mkhize amesema yeyote atakayekataa kutengwa pindi akibainika kuwa na virusi hivyo, jina lake litaanikwa hadharani kuwaonya watu wasimsogelee. Amesema atakayekiuka maelekezo yaliyotolewa kwa watakaobainika kuwa na virusi hivyo anaweza kwenda jela miaka 15. Hadi sasa idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo duniani kote ni 382,108 na vifo ni 16,574 kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins kinachofuatilia idadi hiyo toka shirika la afya duniani na vyanzo vingine. Huko China, jimbo la Hubei ambalo kirusi hicho kilianzia linaondoa sheria zote za kujifungia ndani kuanzia Jumatano hii. Hata hivyo, kwenye jiji la Wuhan hatua hizo zitaendelea hadi April 8. India, karibu theluthi ya wananchi wanatakiwa kubakia ndani na nchi kadhaa za Ulaya zikiwataka watu wake wabaki ndani pia, huku Uingereza ikipiga marufuku watu kuondoka nyumbani labda kwa shughuli muhimu tu. Huko Marekani, karibu asilimia 43 ya wananchi wake wameambiwa kubaki nyumbani na kuathiri watu milioni 142. Marekani hadi sasa ina kesi 42,600 na vifo 540. Nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati na Asia ya Kati zimeliomba shirika la fedha duniani IMF mikopo kwa ajili ya kukabiliana na mlipuko wa kirusi hicho. Na mashindano ya Olimpiki yaliyokuwa yafanyike Julai mwaka huu jijini Tokyo, Japan, yameahirishwa hadi mwaka 2021 kwa sababu ya mlipuko wa kirusi cha corona. Akiongea na waandishi wa habari Jumanne hii, waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC imekubaliana na uamuzi wa kutofanyika kwa mashindano hayo mwaka huu. Mashindano hayo yalipangwa kuanza Julai 24 hadi Agosti 9. Nakushukuru sana kuwa nami katika updates hizi za sasa za kirusi cha corona. Utaendelea kuzipata mara kwa mara kupitia hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala.